Katika makala hii, katika video hii ya leo, tunazungumzia kuhusiana na dalili hii ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi, kuhisi vitu vinatembea mwilini. Je, dalili hii chanzo chake ni nini? Au dalili hii inaashiria kitu gani? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Hali hii ya kuhisi vitu vinatembea mwilini kwa kitaalamu hujulikana kama formication, na baadhi ya watu hupatwa na shida hii ya kuhisi vitu kama vinatembea mwilini kila wakati bila kujua sababu halisi ni nini. Sasa katika video hii nimekuandalia sababu mbalimbali ambazo zinasababisha tatizo hili kwa kiwango kikubwa. Namba 1, ugonjwa wa brucella. Kwa asilimia kubwa ugonjwa huu wa brucella huweza kusababisha dalili hii ya kuhisi vitu vinatembea mwilini. Ugonjwa wa brucella ni miongoni mwa magonjwa ambayo kitaalamu hujulikana kama brucellosis, na ugonjwa huu chanzo chake kikubwa ni maambukizi ya bakteria ambao wanajulikana kama brucella. Bakteria hawa huweza kutoka kwa wanyama mbalimbali kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, mbwa na kadhalika. Na product ambazo zinatoka kwa wanyama hawa kama vile nyama, maziwa yanaweza kasababisha maambukizi ya vimelea vya bakteria hawa. Sasa baadhi ya dalili ambazo mgonjwa anaweza akazipata kama ana ugonjwa huu wa brucella ni pamoja na mgonjwa kupata hali ya homa, ambayo homa hii hujirudia mara kwa mara. Mgonjwa kuhisi kama vile kuna vitu vinatembea mwilini, na wakati mwingine huhisi kama minyoo wakati wa kujisaidia haja kubwa. Mgonjwa kuanza kutetemeka mwili baada ya kuhisi baridi kali au kuwa na homa. Mgonjwa kupoteza kabisa hamu ya kula chakula au kitu chochote. Mwili kuchoka sana, kupata maumivu ya viungo, joint na kadhalika. Kwa hizi ni baadhi ya dalili ambazo huweza kuambatana na ugonjwa huu. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo inaweza kuwa ni dalili au inaweza kuwa ni kiashiria cha tatizo hili la kuhisi vitu kutembea mwilini ni ugonjwa huu wa brucella au brucellosis. Sababu ya pili ni matatizo kwenye mfumo wa neva. Hapa nazungumzia habari ya neurological conditions. Kwa mtu mwenye ugonjwa wowote ambao unaathiri utendaji kazi wa neva, anaweza kupata dalili hii ya kuhisi vitu vinavyotembea mwilini mwake. Mfano ni magonjwa ambayo yanaathiri katika mfumo huu kama vile ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa huu wa kisukari husababisha hali ambayo inajulikana kama diabetic neuropathy, hali ambayo huathiri mfumo huu wa neva, na matokeo yake unaweza kukutana na dalili hii ya kuhisi vitu kutembea mwilini. Sababu nyingine ni kuwa na matatizo katika afya ya akili. Wakati mwingine ukiwa na msongo wa mawazo mkubwa, hofu sana, au hali zingine zozote za kiafya ambazo zinaathiri akili, unaweza kupata dalili hii ya kuhisi vitu kutembea mwilini. Sababu nyingine ni matumizi ya baadhi ya dawa. Zipo baadhi ya dawa ambazo ukizitumia huweza kuleta hali hii ya kuhisi vitu kutembea mwilini. Sababu nyingine ni matatizo ya ngozi. Hapa nazungumzia habari ya skin conditions. Yapo baadhi ya matatizo mbalimbali ya ngozi kama vile tatizo la ngozi kuwa kavu au dry skin, mzio kwenye ngozi au matatizo kama vile scabies. Wakati mwingine hali hizi za ngozi huweza kusababisha dalili hii ya kuhisi vitu kutembea mwilini. Kwa hii inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu kubwa ambazo huweza kuchangia hali hii. Sababu nyingine ni upungufu wa virutubisho mbalimbali mwilini. Ziko baadhi ya tafiti mbalimbali ambazo zinaonyesha kuwa na kiwango kidogo sana cha madini kama vile madini ya magnesium au upungufu wa vitamini B mwilini huweza kuchangia pia dalili hii ya kuhisi vitu kutembea mwilini. Kwa hiyo hii pia kulingana na tafiti hizi huweza kuwa ni miongoni mwa sababu au chanzo cha hali hii ya kuhisi vitu kutembea mwilini. Je, vipi kuhusiana na mabadiliko ya vichocheo mwilini? Ndiyo, hali hii ya hormone changes au mabadiliko ya vichocheo mwilini huweza pia kuwa miongoni mwa sababu ya tatizo hili. Mfano ni kwa baadhi ya wanawake ambao wakifikia katika kipindi cha ukomo wa hedhi au menopause hupata mabadiliko makubwa sana ya vichocheo mwilini. Hali hii huweza kuchangia dalili hii ya kuhisi vitu kutembea mwilini. Kwa hiyo mabadiliko ya vichocheo kwa kiwango kikubwa pia huweza kuchangia hali hii. Yapo maambukizi pia ya minyoo.
Iko minyoo mbalimbali ambayo inaweza kuchangia au kupelekea mgonjwa kupata hali hii au kupata dalili hii ya kuhisi vitu mbalimbali kutembea mwilini. Kwa hiyo minyoo inaweza pia kuwa sababu au kuwa kihatarishi ambacho kinachangia wewe kukutana na dalili hii. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass. Nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, ninakukaribisha tena.